Murakomeye! John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoani Kigoma na tunakukaribisha kwa mikono miwili katika kata yetu ya Kagunga. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi yetu, ningependa nikufahamisha ya kwamba kata hii ina historia kubwa na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini itoshe tu kusema ya kwamba katika kata hii tuna mnara wa uhuru ambao aliusimamisha rais wa kwanza wa nchi hii, uko hapa Kagunga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, itoshe tu kusema kulingana na muda ulivyo, ningependa niseme mambo machache sana ambayo ndiyo moyo hasa wa watu wa Kagunga, watu wa Mwamgongo, watu wa kata ya Ziwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la barabara linasemwa sana hapa, na hawa wanazungumza mambo mengi, lakini mimi walishaniambia tukipata barabara inatosha kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara wengi wanayoisema wanadhania ni hii tuliyopita, sio hiyo. Barabara tunayoizungumza watu wa Kagunga ni barabara ambayo imeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa wa 74 yenye kilomita 60. Barabara hiyo ndio kero ya watu wa ukanda huu, kata tatu ya Ziwani na Mwamgongo na kata hii ya Kagunga. Ukisikia wanasema umeme ni kwa sababu ya hiyo barabara, sio kingine. Ukisikia wanazungumza hivi sasa shida ya afya, hapa tumepata madhara makubwa kidogo. Kipindi hiki cha korona, wananchi hawa walikuwa wanavuka kwenye ujirani mwema kupata matibabu nchi jirani ya Burundi. Kipindi cha korona wanazuiliwa, hivi sasa hawavuki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na John Pombe Joseph Magufuli inawajali wanyonge na imeonesha kwa vitendo. Kipindi nakuja kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, walijibatiza jina kwa sababu hawakupata ujio wa kiongozi mkubwa wa serikali hii, lakini sasa umefika, ni jitihada tosha za serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kufika kwako sisi tumeona tumepona. Kwa machache hayo, wewe ni mtendaji mkubwa wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza kabisa, wananchi wa Kagunga na wa mkoa wa Kigoma wanashukuru kwa salamu ambazo umewatumia, na sisi tunamrudishia salamu, lakini salamu hizo tulishazituma kupitia kura zetu tarehe 28 mwezi wa 10. Kata hii ilikuwa ni kata ya pili kwa kura nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa machache hayo, kata hii haina kituo cha afya. Ukanda huu wa mwambao wa ziwa, changamoto yao ni barabara. Ili waweze kufika Kigoma mjini inabidi waamke saa 8 wasubiri boti usiku. Na mimi nimekuja huku, mimi naishi hali hizi hizi, nimekuwa nikilala hapo pembezoni mwa ziwa ili kusubiri boti niweze kuelekea nyumbani kule Kalinzi. Hivyo sisi tunakukaribisha Kagunga, na Kagunga yetu ndio hii, mama zangu ndio hawa, na wamenichagua mimi kijana wao kuwa mbunge wa jimbo hili la Kigoma Kaskazini.
Napenda nifikishe salamu hizo kwao. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa machache haya.